On the Corner.
Hope uko poa na unaendelea kuenjoy life la kila siku. Mimi jina langu ni Suma PhD, yani Suma PhD all the way from Cheni TV. Na issue yangu kubwa mimi ni kusogezea zile zote zile ambazo zimekula ujazo wa juu wa TBS kutoka kila pande ya Tanzania. Na leo katika On the Corner ninayo exclusive interview kutoka kwa msanii Mkongo. Huyu ni Mkongo ambaye ametoka kwa Kofi kule, alikuwa anafanya miziki yake ya dance na leo yuko nchini Tanzania hapa. Atatueleza sababu ambazo zinapelekea mziki wa dance kuto kufanya vizuri katika nchi yetu ya Tanzania, na ataelezea zile sababu ambazo kauli mbiu ambazo zinasemekana kwamba Wakongo sana wanapenda kuombaomba au mapedeje. So tutapiga na story, atatuambia yote wapi mziki wa dance ulipoendea na ulipofikia. Utakuwa na mimi Suma PhD, ukinifuata kwenye Instagram utakuwa umetisha zaidi. Asante sana. E bana, hapa ndo niko na msanii mwenyewe ambaye anajulikana kama Jimmy Adoli. Ni mwanamuziki kutoka Dar Musica. Alishafanya kazi kibao na Kofi kule miaka kadhaa iliyopita. So leo tuko naye live katika On the Corner katika exclusive interview. Tutapiga naye story na atatuambia mambo yanavyoenda hapa nchini Tanzania na muziki wao wa Kongo. Jimmy Adoli, mambo vipi?
Ah, mambo poa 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 sana kwa.
Niambie mzee, naona uko mitaa kwenu hapo kama kawaida, mishe zinaendelea, sio?
Namshukuru Mungu, mishe inaenda fresh kama kawaida.
Ehe, so Jimmy Adoli, tukija kwenye pointi, wewe unaelezeaje mziki wa dance ambao zamani ulikuwa unafanya vizuri sana, lakini tukiangalia miaka hii hivi ya karibuni bendi kibao hapa zimeshatoweka na inaonekana mziki wenu kufeli. Wewe unadhani sababu ni nini hadi inapelekea mziki kuto kufanya vizuri?
Kwanza jibu langu ya kwanza ni kukosa competition. Miziki ya dance kwa sasa naongea bila woga yoyote. I'm serious. Miziki ya dance tunapiga miziki ya ujamaa, hamna competition. Ndo sababu ya kwanza. Pia ya pili, sisi wanamuziki ya dance tunakosa ubunifu. Kukosa ubunifu ndio maana imesababisha leo muziki ya dance imeshuka. Aibu sana, muziki ya dance imeshuka. Tumeanza kupiga muziki kiingilio vinywaji. Aibu sana. Mimi kama mimi naongea, mimi kama mimi gisi ninavyojua muziki ya dance. Mfano, hii ni mfano kwa sababu sisi ndo tunaumia leo, sisi wote tunaumia, na wale hawana uwezo na wale ambao hawana uwezo, sisi wote tunaumia wakati mmoja. Miziki ya dance Congo, mimi najua miziki ya kiingilio bure au vinywaji ni miziki ambayo ya bendi ambayo ya watu wa kupata chance ya kutoka kuni miziki. Unaona, ndio wanapigaga miziki kiingilio vinywaji au bure. Lakini tukisema miziki bendi ya competition, bendi ambao wana record, wanatoa album, hauwezi kuwaona siku moja wapige miziki kiingilio vinywaji.
Okay, sawa sawa. Na unazungumziaje yale maisha ya Kongo ambao wanaishi kwetu Tanzania, wanapotoka Kongo wanadhani kwamba Tanzania kuna madada, unaweza ukasema wanawake ambao wanaweza kuwatunza wao. Wewe tunazungumzia swala zima la umalio hapa kwamba wanapenda kulelewa. Wewe unalizungumziaje na wewe uko kama hivyo au unalipi la kuongea juu ya hili?
Tukisema umario, hata Kongo kuna wale ambao wana tabia, wanapenda maisha ya kiumario, yani kuelea na mwanamke. Mimi naongea mimi kama mimi bila uoga wowote. Mimi ni mwanaume ambao amekamilika na mikono miwili na pumzi na miguu miwili na nguvu ninao, siwezi kuwa umario. Mfano Kongo pia kuna wale ambao wanapenda maisha ya kuelea na mwanamke. Hata hapa Tanzania siwezi kutaja majina, lakini mimi toka nimeingia Tanzania sijawahi kuwa Mario. Pia siwezi kuwa Mario hata siku moja. Mapenzi kusaidiana, siku kikosa mwanamke akiwa nacho atakusaidia, lakini kuishi kwa kumtegemea mwanamke sio maisha inavyotakiwa kwa mwanaume, sio heshima.
Okay, na unazungumziaje hili swala zima hawa wasanii wakubwa ambao kila siku tunaona wengine hadi baadhi ya wasanii wengine wamehama kwenye miziki ya dance wameingia kuimba bongo flava au wanajiita sijui akina nani, nadhani unawajua. Unazungumzia nini hawa ambao wanajiona wao mastaa, tukizungumzia kina Christian Bella, kina Pacho Mwamba, wakina na wengine wengine, una neno gani kwao wao?
Miziki ya Bongo Flava ni miziki kama miziki yoyote, lakini mimi najitambulisha kama, najitetea kama mwanamuziki ya miziki ya dance na uwezo ya kufanya miziki ya Bongo Flava, naweza sana. Lakini tukisema kukimbia kuacha miziki ya dance, kukimbia na miziki ya Bongo Flava, Hapa inaonekana kukosa ubunifu. Kukosa ubunifu kwenye muziki ya dance, kwa sababu muziki ya dance ni muziki ngumu sana. Hayo inatakiwa uwe na ubunifu kabisa. Umiza kichwa ili ujue wadawi wanahitaji vitu gani. Unaona, kukosa ubunifu ndio inasababisha wanamuziki ya dance wanakimbia kwenye muziki ya Bongo Flava. Unaona, lakini mimi hata siku moja siwezi kukimbia muziki ya dance ili nikimbie muziki, nikimbilie upande wa muziki ya Bongo Flava. Wote ni muziki, lakini mimi najitambulisha kama mwanamuziki ya dance, lakini naweza kufanya muziki ya Bongo Flava. Ukimwona mwanamuziki ya Bongo ya dance anakimbia upande wa muziki ya Bongo Flava ameshindwa, naongea bila uoga yoyote, ameshindwa.
Okay, Jimmy Adoli, na unazungumziaje hao maPDG ambao wamekuwa wazito sana kuja kwenye show zenu hivi sasa? Maanake tulikuwa tunajua kuna maPDG kibao. Wewe unadhani ni nini hadi mnakosa mashabiki ukumbini pale?
Ma PDG leo asilimia kubwa wamekimbia kutokana na kuombaomba. Kuombaomba imekuwa sugu. Yaani mshabiki ametoka nyumbani wake, ameshapiga balance yake, nauli yake nini nini, hela yake. Sasa akija kunishoa naona leo unamuomba sana, unamuomba omba, tayari umeshamharibia balance yake. Kesho hatakuwa aji, kwa sababu atakimbia.
Kila
Sababu kubwa wamesababisha wa PDG wakimbie muziki ya wana muziki ya dance. Kuombaomba inazidi. Pia wanamuziki upande wa muziki ya dance, wanamuziki tunalewa lewa sana. Muziki na kulewa sio vitu viwili tofauti. Mwanamuziki hatakiwi kunywa mapombe pombe, kulewa lewa. Ukimaliza kazi yako ukiwa mnunuaji, mtumiaji wa pombe sawa, lakini uneti unakunywa bia kwa ajili ya steam. Steam gani? Steam gani?
Okay. Jimmy Adoli, unazungumziaje maisha ya Wakongo ambao wanaishi hapa kwetu nchini hapa? Neno moja kwao, kwa Wakongo wote na wanamuziki na wasiokuwa wanamuziki, juu ambavyo maisha ambayo wanaishi hapa nchini Tanzania. Neno moja kwa Wakongo wote ambao wanapatikana hapa Tanzania.
Kwa ushauri wangu kwa Wakongo kiujumla ambao tunaishi Tanzania, naomba tu upendo wa dhati kutoka moyoni, sio upendo wa mdomo tu. Kukandiana sio vizuri. Sio vizuri. Ukiona mtu mwingine anapendwa na watu, baadaye unamzunguka, unaenda kumharibia, kumkandia ili wewe uonekane bora zaidi. Sio, tupambane, kila mmoja apambane na hali yake. Tuache uoga kwa unafsi, uoga ya kinafsi. Ndio hivyo, kuombaomba, tuache kuombaomba.
Okay. Okay, huyo ni msanii kutoka Dar Musica anajulikana kama Jimmy Adoli, ni rais ya Dar Musica. Hayo ndio maneno yake kwa Wakongo wote ambao wanakuwa na tabia zile za kuombaomba kupitia show zao, na ndio maana wamekuwa leo wamepungua, wanakosa washabiki, wanafanya show hadi za vinywaji. Mimi hapa ni Suma PhD, yani Suma PhD. Ukinifollow kwenye Instagram utakuwa umetisha zaidi. Na the money behind the camera we have Mr. Mbogo. Mfuate kwenye Instagram Mbogo, atatisha zaidi na utakuwa umetisha. Mimi na tutaonana kipindi kingine. Asante sana.
Warembo wa Bongo, watoto wa Tanzania, warembo wa Bongo, wa Ensamboi ya Tanzania, tusisahau kusubscribe Cheni TV. Mimi naitwa Jimmy Adoli, Baby Sambusa jina langu jipya. Mwanamuziki ambayo sio ya kubaratisha, mwanamuziki kabisa ambaye amepitia kwenye mabendi kubwa. Naomba kwa wadau wote wa muziki ya dance wasikate tamaa, waendelee kusupport muziki ya dance, kwa sababu sisi pia na upande wetu kama wanamuziki bado tunaumiza kichwa kwa ajili ya kurudisha muziki ya dance na level ilikuwa, kwa sababu muziki ya dance inazidi kushuka, yani aibu sana, aibu sana. Hakuna competition. Kwanza nawasalimia, mtu wa kwanza anaanza kumsalimia Mwarabu mzee pool table mwenyewe namuitaka manager wangu binafsi, bila kusahau Rais Nyamoko. Nyamoko ndugu wangu wa moyo, tumetoka naye mbali sana, Lamwali. MCQ baba yake Nasuma Abdalla, yule ninamuitaka ndugu yangu, bila kusahau Jado Fidi Force, kichwa cha treni, kichwa cha treni, mlezi hawana. Tulikuwa mimi na wewe kwa maba moto moto, ulikuwa ukiniambia nikikosa na wewe unakosa. Leo unasahau kumbukumbu ya mwanzo wetu we. Tulikutana mimi na yeye Baba litwambia kujenga kugumu we, kubomoa ni rahisi. Ray Gucci wa moyo, we unajua.